Okay, kwa mara nyingine tena tunaenda kujifunza tena kwa habari ya numbers, lakini hapa sasa tunakwenda kujifunza kipengele kingine au kundi jingine la namba ambalo ni prime numbers.
Jumbe. Genius.
Tulishasoma even numbers, namba shufwa, ila sasa hapa tunaenda kujifunza prime numbers. Prime numbers kwa Kiswahili ni namba tasa. Namba tasa. In English we call it prime numbers. Prime numbers. Namba tasa ni namba zipi? Namba tasa ni namba ambazo zinagawanyika kwa moja na kwa yenyewe. Yaani ni namba ambazo zinagawanyika kwa moja na kwa yenyewe. Manake hazigawanyiki kwa namba nyingine yoyote zaidi ya moja na yenyewe. So ni namba zinazogawanyika kwa moja na yenyewe. In English we can say prime numbers are numbers that are divisible by one and by itself. By one means kwa moja and by itself manake ni kwa yenyewe. Ukikuta namba inagawanyika kwa moja alafu pia inagawanyika na kwa yenyewe, haigawanyiki kwa namba nyingine yoyote, hiyo ni namba tasa. So tufanye mfano. Andika namba tasa zilizo kati ya 1 hadi 10. Utaenda utaanza kuangalia hizo namba, utaziandika zote kwanza 1 hadi 10, alafu ndo utaanza kuchambua namba zako tasa zilizo katikati ya 1 hadi 10. Kwa hiyo 1 na 10 hazitahusika, lakini zilizo kati kati. Tutaangalia 2 inagawanyika kwa moja. Ndiyo, 2 kugawanya kwa moja, 2. Je, 2 inagawanyika kwa yenyewe? 2 kugawanya kwa 2, 1. Kwa hiyo 2 ni tasa, kwa sababu 2 haigawanyiki kwa namba nyingine zaidi ya hizo. Kwa hiyo 2 ni tasa. Tukiangalia 3, nayo ukifuatisha vigezo kugawanya kwa moja ni 3. 3 kugawanya kwa 2 haigawanyiki. 3 kugawanya kwa 3 inagawanyika. Kwa hiyo 3 nayo ni tasa. Ukienda kwenye 4 sio tasa, kwa sababu 4 inagawanyika kwa 2, haiwezi kuwa tasa, kwa sababu namba tasa ni namba inayogawanyika kwa moja na kwa yenyewe. 5 pia ni tasa. 7 pia ni tasa. 9 sio tasa kwa sababu inagawanyika kwa 3. Kwa hiyo tunaishia 7. Huu ni mfano wetu wa kwanza. So twende example number 2 katika Kiingereza. In English you will be asked this way. Katika Kiingereza utaulizwa hivi: write prime numbers between 10 to 20. Write prime numbers between 10 to 20. Andika prime numbers zilizo kati ya 10 mpaka 20. Jambo la kwanza inabidi ujue umepewa namba kati ya ngapi mpaka ngapi. Umepewa 10 hadi 20. Kwa hiyo utazilisti 10 hadi 20 kwanza. Alafu ndo utaanza kuchukua namba zako tasa ambazo zimekidhi vigezo zilizo kati ya 10 na 20. Kwa namba ya kwanza ambayo ni 10 na ya mwisho ambayo ni 20 hazihusiki kwa sababu tumeambiwa namba za kati kati ya 10 na 20. Let us check. Tukianza na 11. Ukiangalia ukiigawanya kwa moja inagawanyika, na ukiigawanya kwa 11 inagawanyika. Ukiigawanya kwa namba zingine unaona haigawanyiki. Hii 11 ni tasa. 12 sio tasa, tunafahamu kwa nini, kwa sababu inagawanyika kwa 2, inagawanyika kwa 6. Kwa hiyo tuangalie zile zinazogawanyika kwa moja na kwa wenyewe. Kwa hiyo 13 ni tasa. 14 sio tasa, wala 15 sio tasa. 16 pia sio tasa. 17 ni tasa. 18 sio tasa kwa sababu inagawanyika kwa 9. Lakini pia inagawanyika kwa 6. Lakini pia namba yetu ya mwisho ni 19. Kwa hiyo namba zetu tasa zilizo kati ya 10 na 20 ni 11, 13, 17 na 19. So tumegundua kwamba namba tasa au prime numbers ni namba ambazo ni zinagawanyika kwa moja na kwa yenyewe. So prime numbers are numbers divisible by 1 and itself. So mfano, Fanya mfano huu kwa peni na karatasi. Write prime numbers between 40 and 50. Write prime numbers between 40 and 50. Andika namba tasa zilizo kati ya 40 na 50. So, jambo la kuzingatia ni lile lile, utafanya hili swali kwa kufuata zile hatua nimekuelekeza. Ila kigezo hiki zingatia, lazima ujue kugawanya. Kama hujui hesabu za kugawanya, maana itakushinda kugawanya hizo namba wakati unafanya swali. Kwa hiyo rudi kwenye hesabu za kugawanya, jifunze kugawanya. Lakini utakapofika katika hesabu za kugawanya pia takufundisha jinsi ya kugawanya namba. Thank you. This is the end of this part. Huu ni mwisho wa hii sehemu inayohusiana na prime numbers, namba tasa. Tutakutana kipande kingine kwenye tutorial nyingine, tukazungumzie aina nyingine ya kundi la tatu. Thank you, have a nice moment. It's me Jumbe the Genius from +255 East Africa, Tanzania.
Jumbe Genius.